Mazuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana waimbaji wote kwa jina la Yesu. Kazi yenu sio bure isipokuwa taji na wasubiri mbinguni. Amen, amen. Ndio maana kanisani usikae kama bosi. Geukia mwenzako mwambie kanisani usikae kama bosi. Mtikise tikise mwambie kanisani usikae kama bosi. Mtikise mwambie tena kanisani usikae kama bosi, wala usisinzie sinzie. Kaa kama askari wa Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Kwa sababu sisi ni wasafiri. Leo tupo hapa duniani, tuko Tanzania, eneo la Yombo Relini. Amen. Itafika siku hatutakuwepo hapa, tutakuwa mbinguni. Tutakuwa wapi? Tunasafiri. Leo tupo, itafika siku hatutakuwepo hapa, tutakuwa mbinguni. Na kule mbinguni Mungu amesema yeye ni Mungu wa haki. Yeye ni Mungu wa nini? Wa haki. Apandacho mtu ndicho avunacho. Usipofanya jambo kwa ajili ya Mungu, usiwaze kwamba Mungu kule atakuheshimisha mbinguni. Kabisa. Yaani kabisa. Anasema mzigo wa mtoto atachukua mzazi, wala mzigo wa mzazi atachukua mtoto. Wala anasema haki yake mwenye yake itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa kila mtu atavuna hicho kipanda. Ndio maana Mungu ameruhusu duniani watu kumtumikia Mungu, watu kumtumikia Mungu. Kwamba yani wakati uko duniani, Mungu alipokuweka duniani, ulifanya jambo gani la kumheshimu Mungu? Ulimheshimu Mungu kiasi gani? Ulimtumikia Bwana kwa kiwango gani? Ulitoa muda wako kwa ajili ya Mungu wako aliyekuumba kwa kiasi gani? Ulifunga na kuomba mbele za Bwana kwa kiasi gani? Uliombea wengine na kuwasaidia wengine na kuwashauri wengine kwa kiasi gani? Ulitoa zaka kwa uaminifu kiasi gani? Ulitoa sadaka kiasi gani? Amen. Kwa hiyo unapoona kwa duniani umewekwa kwa makusudi ya Mungu. Wako wengi wamefariki, wako hai. Haujaachwa kwa bahati mbaya, umeachwa kwa makusudi ya Mungu. Ndio kio mwenzako. Mwambie hujaachwa kwa bahati mbaya. Mtikise mwambie hujaachwa kwa bahati mbaya. Mtikise mwambie hujaachwa kwa bahati mbaya. Mwambie umeachwa kwa makusudi ya Mungu ili utimize kusudi la Bwana. Kabisa. Wa vyombo wafanye kazi za vyombo. Wa kuchukua hapa wachukue. Wa kuimba waimbe. Wa kuhubiri wahubiri. Wa kutoa watoe. Wa usafi kanisani wafanye usafi. Wa kuleta viti waete viti. Amen. Yaani kila mmoja atumike pale pwekwa na Mungu. Mashujaa wa ulinzi wakae eneo lao. Ni vile vile ni Mungu amekusudia ya mambo. Haleluya. Kuna mtu alijitoa kwa ajili ya wengine zaidi ya Kristo. Kuna mtu ajitoa kwa ajili ya wengine zaidi ya Kristo. Sasa unapoona maana yake Mungu anakutaka wewe pia utumike. Wewe ufanyeje? Utumike. Mtikise mwenzako, mwambie tumika. Mtikise mwambie tumika wewe. Usiwe bosi mbele za Bwana. Bosi ni mmoja tu, Yesu Kristo. Yeye ndio bosi wa nyumba hii. Yeye ndio bosi. Sisi wote ni watumishi wake. Amen. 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 Jumapili ijayo itakuwa ya nini? Jumapili ijayo itakuwa ya nini? Ijumaa inaitwaje? Ijumaa inaitwaje? Amen, amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba wiki hii, naomba ndani ya wiki hii, zungumza na moyo wangu, zungumza na maisha yangu, zungumza na familia yangu, zungumza na maisha yangu. Baba, naomba hii wiki ya kukumbuka mateso yako na kufa kwako na kufufuka kwako, naomba zungumza na maisha yangu, naomba zungumza na roho yangu, naomba zungumza na nafsi yangu, naomba zungumza na akili yangu, Naomba zungumza na afya yangu, zungumza Bwana na uzao wangu, na maisha yangu, na ndugu zangu. Zungumza Bwana, zungumza Bwana, zungumza Bwana, zungumza Bwana. Iwe ni wiki ya toba, iwe ni wiki ya kutafuta uso wako, iwe ni wiki ya kunyenyekea mbele zako, iwe ni wiki ya kukuona Bwana, ya kukuona Bwana, ya kukuona Bwana. Iwe ni wiki ya tofauti, isiwe wiki ya uovu, isiwe wiki ya dhambi, iwe wiki ya kutubu, iwe wiki ya kujitakasa, iwe wiki ya kujitakasa, iwe wiki ya kujiosha, iwe wiki ya kutubu mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nina kiu ya kukujua Bwana, nina kiu ya kukuona Bwana, nina kiu ya kuona uso wako, nina kiu ya kuingia mbinguni, nina kiu ya kushinda dhambi, nina kiu ya kuishi maisha matakatifu yasiyokuwa na dhambi, kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nipendeze moyo wako, nipendeze moyo wako, nipendeze moyo wako. Nisiishi kama ninavyotaka, bali niishi kama unavyotaka wewe, kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Sitaki kwenda motoni, nataka nifike mbinguni. Sitaki kwenda motoni, nataka nifike mbinguni. Sitaki kwenda motoni, nataka nifike mbinguni. Mungu nisaidie, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ni kweli hii wiki ni wiki ambayo ya kukumbuka mateso ya Yesu Kristo, kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Kwa hiyo Jumapili ijayo itakuwa Jumapili ya nini? Ya Pasaka, ambaye kuanzia Alhamisi kunakuwa na Alhamisi Kuu kama wanavyodai wenyewe kumbukumbu kwamba Yesu na wanafunzi wake wanajiandaa kwenda bustanini, bustani ya maombi. Ijumaa ile anafariki ile saa 9 jioni na anazikwa, anashinda pale jioni Jumamosi, kuamkia Jumapili alfajiri anafufuka. Kwa hiyo Jumapili ijayo ni Jumapili itakuwa ya Pasaka, tunakumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo. Amen, amen. Amen, amen. Sasa leo niko tujifunze somo la Bwana zuri sana, linahusu damu inenayo mema. Damu inenayo mema. Hebu sema kila mtu, damu inenayo mema. Sema kama mtu mwenye uhai, sema damu inenayo mema. Damu inenayo mema. Unajua Yesu angeweza kufa kifo chochote kile. Angekufa kifo cha malaria, angekufa kifo cha ajali, ama angelala tu angefariki. Lakini ililazimu afe kifo maalum. Ililazimu afe kifo maalum, kwamba kifo hicho kimepangwa kwa ajili damu yake itolewe, yani damu yake mtoke mtoke, ili iweze kuongea kwa ajili ya watu. Amen. Angeweza kufa kama wanavyokufa wengine. Unalala tu kwa ile mwalimu, unalala tu kwa ile mwalimu, unalalaga tu kwa ile mwalimu. Lakini Yesu akalazimika akapigwa viboko. Na viboko vyenyewe si viboko vya kawaida vya shuleni, ni viboko maalum. Sema viboko maalum. Sema viboko maalum. Viboko vile vilikuwa vinachuna ngozi, vinachuna mwili wake, damu zinatoka. Kwa hiyo haya yote akapitia ili damu imwagike, kupitia damu yake wanadamu wapate kukombolewa, wanadamu wapate kuokolewa, wanadamu wapate kusamehewa dhambi, wanadamu wapate kuinuliwa. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikomboe maisha yako leo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikutoe mautini kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikuokoe kwenye dhambi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo damu inenayo mema. Nisikilize ndugu zangu, hapa duniani damu ni kitu muhimu sana.
Amen. Damu ni kitu muhimu sana. Damu ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Damu ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Mgeukie mwenzako mwambie damu ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Mtikitikise, mwambie damu ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Mkonole macho makali kama unamdai, afu mwambie damu ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Mwambie tena damu ni kitu muhimu sana kabisa. Amen, amen. Amen, amen. Mtu akiishiwa damu na wakimchelewesha anakufa mara moja. Mtu akiishiwa damu wakimchelewesha anakufa mara moja. Kwa nini? Kwa sababu damu ni muhimu sana. Amen, amen. Damu ni muhimu sana kabisa. Damu ni muhimu sana. Na ndio maana Mungu anachukizwa sana tena sana mtu kumwaga damu ya mtu. Mungu anachukizwa sana tena sana mtu yoyote kumwaga damu ya nani? Damu ya mtu. Mungu anazuia, anasema usimwage damu ya mtu. Katika vitu Mungu ambavyo anachukia sana, kuona mwanadamu unamwaga damu ya mtu. Jambo hilo Mungu anakasirika sana. Anazuia kabisa usimwage damu ya mtu. Anasema yeye amwagae damu ya mtu na damu yake itamwagwa na mtu. Anasema usimwage damu. Anayemwaga damu, damu yake itamwagwa na mtu. Kuanzia leo usimwage damu ya mtu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo usimwage damu ya mtu kwa jina la Yesu. Hata kama wezi wamekuibia sana, wamekurudisha nyuma kimaisha sana, ukiona mwizi anapigwa, hapana, wewe usiunge mkono kumwaga damu ya mtu. Jitahidi. Amen. Japo wakati mwingine inakera kibinadamu, lakini jitahidi. Wewe ni mwana wa Mungu. Hukumu yako anayetoa Mungu, sio wewe. Mungu amesema usihukumu. Mungu amesema usihukumu. Haleluya. Kuna kibaka moja humu ndiye ametusumbua sana. Mpaka kesi iko polisi kule. Ametusumbua kweli humu ndani, kutaka kuja kuiba vyombo vya kanisa humu ndani. Lakini hatua mwisho amekamatwa sio wapi wapi huko, yuko ndani. Tunamshukuru Bwana kwa hilo. Amen, amen. Amen, amen. Lakini hakuna ruhusa Mungu kumwona mtu anamwaga damu ya mtu. Mungu hapendi, hapendi kabisa, hapendi kabisa. Anasema usimwage damu, usimwage damu, usimwage damu. Anayemwaga damu, damu yake itamwagwa na mtu. Anayemwaga damu, damu yake itamwagwa na mtu. Usimwage damu. Hata kama umekuibia, usimwage damu ya mtu. Hata kama ukuchukulia mke wako, usimwage damu ya mtu. Hata kama ukuchukulia mume wako, usimwage damu ya mtu. Hata kama ukufanya mambo mazito, usimwage damu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayemwaga damu ya mtu, damu yake itamwaga na nani? Na mtu. Ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 6 na ule mstari wa 16 hadi 17. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari 16 hadi 17, maandiko matakatifu yanasema kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake. Amen. 17, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na midomo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono ifanyeje? Imwagayo damu isiyo na hatia. 18, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Haleluya. Rudia tena kwa pamoja. 16 hadi 17. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana. Ehe. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Ehe. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Inatosha. Amen. Mikono imwagayo damu isiyo na nini? Isiyo na hatia. Kwa hiyo Mungu anazuia usimwage damu. Kwa nini? Kwa sababu damu ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Amen, amen. Ukimwaga damu ya mtu, damu yako itamwagwa na mtu. Usimwage damu ya mtu. Usimwage damu Ya mtu kabisa, hata kama amekukwaza, hata kama amekuonea, hata kama anakudhulumu, usimwage damu ya mtu. Ndio maana Mungu ameruhusu kuwepo na serikali, kuwepo na jeshi, kuwepo na mahakama, kuwepo na mahakimu, kuwepo na sheria. Kwa nini Mungu ameruhusu hayo? Kwamba unapoona mtu ameenda kinyume na mapenzi yako, basi mpeleke wapi? Mpeleke kwenye vyombo vya sheria, ahukumiwe kwa wajibu wa sheria. Amen, amen. Usichukue hukumu mkononi ukahukumu mwenyewe, usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Torati ile sura ya 12, Kumbukumbu la Torati 12 na ule mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati 12:23 imeandikwa, anasema ila ujihadhari kwamba usile damu. Unaona? Pale amesema usimwage damu, usimwage damu. Hapa anasema usile damu, usile damu. Bado Mungu anazungumza juu ya damu. Maana kwamba damu ina umuhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Amen, amen. Ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai, na uhai usile pamoja na nyama. Naona Mungu anazuia hapa, usile damu, usile damu. Ndio maana kuna baadhi ya watu au baadhi ya mila kadhaa kadhaa wanakula damu. Wanakula nini? Damu. Wanapokula hizo damu wanakuwa na roho ngumu sana, wanakuwa katili sana, wanafanya mambo ya ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu unapokula damu, ndani yako ule ubinadamu kwako unaondoka, ile huruma kiungu kwako inaondoka, ndani unakaa ushetani, unakaa unyama. Ndio maana ukienda ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa chawi, kuna vyakula vyao, na vyakula vyao vikubwa wanavyokula sana ni damu. Amen, amen. Sasa Mungu anazuia hapa, anasema usile damu, usile nyama na damu yake. Yaani kama ni nyama, umechukua nyama buchani, chemsha ile damu ishe. Kuna mwingine anachinja ng'ombe, anachuna hapa, anakata kipande, anatafuna. Hujawahi kuona? Mwingine anachukua mkuki, anachoma kwa ng'ombe, afu ananyonya damu. Huo ni ushetani. Huo ni ushetani. Mungu anasema usinywe damu, usile damu, usile nini? Damu. Kwa nini? Kwamba damu ni uhai. Damu ina maana sana. Damu ina umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana damu, mtu akiishiwa damu, lazima ipatikane damu ya mwingine ili atundikiwe mwingine. Wazungu ni wajanja na wana akili nyingi sana, lakini hawakufikia kile kiwango cha kutengeneza damu original, hamna. Vitu vingi wametengeneza, wamevumbua, lakini sio damu ya mtu. Damu ya mtu lazima wageme kwa mtu, amwekee mtu. Kwamba damu ni uhai, na uhai usile. Unapokula damu manake unamuuzi Mungu. Mungu anakasirika. Usile damu, usile damu. Kuna baadhi ya mila kadhaa wanakula damu. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndio uhai, na uhai usile pamoja na nyama. Ujihadhari. Ndio kile mweza kumwambia ujihadhari. Mtikise, mwambie ujihadhari, usile damu, kwani ile damu ndio uhai. Aha, kumbe anazuia usile damu, kumbe ndani ya damu kuna uhai. Ndani ya damu kuna nini? Kuna uhai. Kwa hiyo unapokula damu kimsingi unakula uhai wa kitu fulani. Unapokula damu ya kuku kimsingi unakunywa uhai wa kuku. Unapokunywa damu ya ng'ombe kimsingi unakunywa uhai wa ng'ombe. Ndani yako kunakuwa na ng'ombe analia ba ba. Ndani kunakuwa na kuku analia kokoriko kokoriko kokoriko, kio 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 kio. Umekunywa damu ya kuku, ndani yako kumbe kuna kuku. Hey! Ndio kama usile damu wewe. Ukila damu nakula uhai. Yaani uhai wa kiumbe unakuwa ndani yako. Ndio maana kuna mwingine ukimwombea unakuta ndani ya mtu analia mbwa, analia kuku, analia ng'ombe. Siku ile kwenye semina ile kipindi kile wakati wa Jerusalem siku ile mkumbuka kuna mama alikuwa amekaa hapa. Mnakumbuka eh? Akasema naona ametoa kafara ya ng'ombe. Alipua tu hapo Likatoka sauti la ng'ombe. Baa. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka? Maana wametoa ng'ombe wakamnywa damu yake. Wabwe damu yake imekaa ndani ya kiumbe yule. Yule kiumbe sasa kaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo unaona alia yule ng'ombe, kimsingi yule ng'ombe kachinjwa, ila kwa namna roho yule ng'ombe bado yuko hai kwa sababu yuko ndani ya mtu. Amen, amen.